Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambayo imetrend katika mitandao siku ya leo ni taarifa ambayo imetokea katika viunga vya klabu ya Young African, wakati Yanga wakijiandaa na msimu mpya wa 2024/2025 wakiwa wameweka kambi yao maeneo ya Avic Town Kigamboni. Yako mambo mapya ambayo yameweza kuibuka kuhusiana na wafadhili lakini pia na uongozi ndani ya klabu ya Yanga. Limekuwa ni jambo kubwa ambalo limetikisa katika mitandao na kila mmoja analizungumzia swala hilo kwa namna moja au nyingine. Jambo ambalo limeweza kutikisa ni kuhusiana na rais wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said, ambaye pia yuko upande wa wadhamini na wafadhili upande wa Yanga ambao ndo GSM. Tunafahamu kwamba wadhamini na wawekezaji ndani ya klabu ya Yanga ni GSM, japo mfumo wa kidijitali wa uendeshwaji wa timu nadhani bado, yani ule mfumo wa teknolojia, mfumo wa mpya, yani naweza kusema mfumo mpya wa uendeshaji wa timu nadhani bado haujakamilika. Ule mchakato wa timu kuendeshwa katika mfumo wa uwekezaji pamoja na wanachama, mfumo huo bado haujakamilika. Upande wa Yanga bado tunafahamu kuna vitu bado ambavyo havijakamilika, lakini pia hata upande kwa watani zao wa jadi mfumo huo bado haujakamilika, na ni mfumo ambao ni bora kabisa kwa sababu tayari timu itakuwa na wawekezaji, lakini pia timu itakuwa na wanachama. Wanachama watakuwa na asilimia zao, lakini pia pamoja na wawekezaji nao watakuwa na asilimia zao. Ni mfumo mpya ambao unaweza kuziwezesha timu kuweza kufanya makubwa zaidi katika mambo mbalimbali ya kisoka na kuikuza timu kwa namna moja au nyingine. Sasa katika swala hilo ambalo limetikisa na kuzungumziwa zaidi katika mitandao kwamba hizi timu za Simba na Yanga zimekuwa zikisita kukamilisha jambo hilo, kuna taarifa kwamba Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga ameondolewa katika nafasi yake. Nani aliyemuondoa? Je, katiba inasemaje? Haya ni mambo ambayo nakwenda kukusomea moja kwa moja. Mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Edo Kumwembe amezungumzia swala hilo, japo wapo baadhi ya wadau nao wamesema kwamba swala hilo ni propaganda. Tukitazama kile ambacho kimesemwa na Edo Kumwembe, ameposti picha ya Engineer Hersi Said na kuandika hivi: sio mzaa, kuna kundi la watu wachache pale Jangwani limeshinda kesi kuhusu katiba ya Yanga na urais wa Hersi na viongozi wenzake, kwamba ule uongozi wa Hersi pamoja na viongozi wenzake, kwa sababu mfumo bado haujakamilika, hautambuliki. Lakini pia kuna na mengine ambayo nadhani wanachama wameona huyu kidogo anayayumbisha, kwa hiyo wameona wafanye namna wamtoe, kwamba kuna kundi la watu wachache pale Jangwani limeshinda kesi kuhusu katiba ya Yanga na urais wa Hersi na viongozi wenzake. Kuanzia sasa ina maana Hersi, Engineer Hersi Said hapaswi kuwa rais wa Yanga na wenzake hawapaswi kuwa viongozi wa Yanga. Baada ya posti hiyo iliyowekwa na mchambuzi na mtangazaji wa habari za michezo Edo Kumwembe, nguli wa habari kwelikweli, komenti ziko nyingi sana, nitapita na komenti baadhi. Nikianza na komenti yake yeye mwenyewe, ameandika hivi: msije kuniomba radhi baadaye. Jimmy Mafufu anasema hivi, ati Edo Kumwembe, waambieni ungese sio kitu cha kuzeeka nacho. Na nimekwepa neno, aliandika neno moja kwa moja, ila mimi nimelikwepa kwa namna moja au nyingine, aliandika tu. Lakini pia akaendelea kuandika hivi huyu Jimmy Mafufu ambaye ni mwanachama wa Yanga kwamba tukishindwa kumlinda Manji dhidi ya wahafidhina tunatoa tamko, mimi kama rais wa Yanga asili yeyote atakayewagusa hawa viongozi wetu chini ya urais wetu hatutamwaga damu bali tutamdash wima. Kidogo kaandika neno fulani ambalo nalo ni tusi. Kwa anasema kwamba Yanga wao walishindwa kumlinda Manji dhidi ya wahafidhina, lakini kwa rais huyu watamlinda kivyovyote vyovyote. Hao wanaweza kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Kumbusho Dawson anasema hivi, futa hii kaka nikupe zawadi, hao walioshinda ni matapeli. Lux TC anasema hivi, hayo kwamba hayo system iko tuma advance, kwamba hayo system ipo tuma advance, sijajua alimaanisha nini. Video Vidox anasema hivi, ubaya ubwela. Lakini pia anaitwa Billy Sipenga anasema hivi, nimelia sana. Anaitwa Zakilius anasema hivi, tunashukuru kwa taarifa, kuna lingine linakukwaza? Haya, lakini pia tukitazama komenti za mwisho mwisho, anaitwa Aya Mwaza anasema hivi, Mungu Baba fanya hili jambo liwe kweli.
Lakini pia anaitwa Kido Riz Kwaya 12 anasema hivi, katiba inafanyiwa marekebisho au walioshinda hatuwatambui. Yanga hatuwezi kurudi tulipotoka, na hata nyie mnaojiita Wakongo kwenye mpira wetu lazima muoneshe nia njema, sio roho mbaya na ushabiki yanayoendelea. Simba mmekaa kimya, lakini ya Yanga mnakuwa wa kwanza kukwamisha. Anaitwa Miko kwamba anaitwa Mikoi Kisugu anasema hivi, ati Edo Kumwembe mwana kulitafuta mwana kulipata. Anaitwa Elizabeth Official anasema hivi, ikabidi tuwakodie Gen Z hao virus. Yes, ni swala la Engineer Hersi Said kuondoshwa katika madaraka na nafasi aliyonayo ndani ya klabu ya Yanga. Ndio story kubwa ambayo imetrend kwa siku ya leo. Swala hili unalizungumziaje? Share katika upande wa comment hapo in comment section. See you next time. Bye bye.